Mwingine staki, honi wewe, Kigoma mwisho wa leli basi kwako wewe. Mwingine staki, henyi yeye, mwenzake mina jinafasi kwake yeye. Nashukuru Mungu Baba nimempata, forward piga shuti kipa mina daka, tena na mpango kumzalia pacha. Ye baba ye, we baba usiniache, usimshike bega mume wangu.
Na leo ntaliwa
Ho jamani mina upenda utamu wangu, usimshike bega mume wangu mie.
ananipa dozi ya kila siku. Na leo ntaliwa jiji ananipa dozi ya kila siku.
Ho jamani mina upenda utamu wangu.
Mi kwako sijiwezi, mama lao umeniteka kishenzi, mama lao naogopa wasikuibewezi, wa mitandao nikapigwa bumbuwazi na mshangao, mi kwake sing'oki kwa kisiki, na kwenye zipu shaweka loki, yananipenda nampenda simwachi, ando yeye kwake sifulukuti.
Wa mitandao ananipenda nampenda simwachi, ndo yeye kwake sifurukuti,
Kama boda boda chombo shafunga breki, ananipa vitu orijino asio feki, shazima data zote paka waifi, kumpenda yeye wala sijuti, moyo wangu shapenda kweli my sweet.
ananipa vitu original asio feki, kumpenda yeye wala sijuti. Sipumui sikohoi, umenikamata kwenye penzi na enjoy, la zote napata, sipumui sikohoi, umenikamata kwenye penzi na enjoy.
Yeza, mimi naitwa Shobo Dundo na hii ni Ubavu TV Online. Kama kawaida yangu mzee kushobokea watu, nimefunga safari kuja kuwashobokea wasanii wa Singeli. Nipo na Dogo Toma pamoja na Toto. E bwana Dogo Toma, mambo vipi?
Shwari bro.
Kama gari yako au vipi?
Kama Kenya kabisa.
Naona upo kwenye penzi jipya.
Yeah, true story, tupo kwenye penzi jipya tena, si unajua mambo yenyewe.
Alilegilegi.
Alilegei kabisa, wenyewe wanaona.
Bidada na kushobokea mambo.
Poa, habari yako?
Safi mzima.
Mzima.
Naona upo kwenye penzi jipya.
Yeah. Kama unavyoona.
Konyeze basi. Mkonyeze basi kidogo baby wako. E bwana, tupo na Dogo Toma pamoja na Katoto ambao wanafanyia trending sana kwenye mitandao ya kijamii huko, hususan TikTok. Habari zimekuwa nyingi sana kuhusu na nyimbo yao mpya ya Penzi Jipya. Penzi Jipya ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Ubavu TV Online na mimi Shobo Dundo nikasema lazima tusogee kiwanja hiki hapa ili tukutane na wasanii ambao wapo kwenye penzi lao bwana. Toma, idea ilikuwa vipi mpaka ikaja Penzi Jipya?
Idea alikuwepo nayo mwenyewe. Alikuwepo nayo mwenyewe, akaniambia na idea ipo hivi, inabidi tuibadilishe tuifanye hivi. Nikamwambia haina shida, tukafika studio. Kufika studio tukamkuta producer akatokea beat, tukaanza kuitoa idea yetu.
Lakini kwa muonekano ambao kama itakuwa macho yangu, lakini Toto nishe kuona kwenye baadhi ya nyimbo fulani hivi za Singeli ulikuwa unacheza sana kwenye baadhi ya nyimbo fulani hivi. Kipi ambacho kimesababisha toke kwenye masuala ya kudance mpaka kuja kwenye usanii?
Maamuzi tu mwenyewe, mtu kuamua, si unajua nimecheza sana.
Nyimbo ya msanii gani ambayo ulifanya kali ambayo ilicheza na ukaenda vizuri mjini?
Nimefanya nyimbo mbili za ambazo zilizoenda. Ya Tamimu na Kayumba, Divoice na Neo Mitego.
Divoice na Neo Mtego. Kati hapo ipi ambayo unaona ilikufikisha sana mjini?
Mtoto wa mtu.
Mtoto wa mtu. Ulicheza sana mule ndani.
Kawaida.
Sasa Penzi Jipya ni ngoma ambayo idea imesema imetoka kwa nani? Kwa Toma ama kwa Katoto?
Kwangu mimi.
Kwako wewe. Na hii ni ngoma yako ya kwanza ya kuifanya, ni ngoma yako ya ngapi kuifanya?
Ni kwanza ngoma yangu ya kwanza.
Na unaonaje lakini baada ya kufanya ngoma na Dogo Toma, nini maendeleo unayaona?
Nashukuru Mungu, maendeleo mazuri kama unavyoona. Penzi jipya linaendelea.
Dogo Toma, tunaona Penzi Jipya ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hii Penzi Jipya ni nyimbo ama ni penzi ambalo ulipo kweli serious?
Ili naweza nikasema penzi lipo serious.
Sasa penzi liko serious, lakini tunaona mmetoa nyimbo, sio kama mna incantation kwa sababu kutoa ngoma zenu za pamoja, tunawajua nyinyi wasanii.
Alikuja na nakumbuka kwenye video ya Kayumba, unajua watu location, watu wengi wasanii vibes, najua. Ndio nimekutana naye, kapanga akaona kucheza haina maslahi, unajua kwa mimi nimecheza sana, faida hakuna. Akaamua kunibadilisha, ngoja tujaribu na huko.
Kwa hii ni ngoma yako ya kwanza ambayo umefanya na Dogo Toma.
Hii ndio ngoma yangu ya kwanza.
Kwa yale mabusubusu yale nini nini yale ya kweli.
Nadhani hamna mtoto duniani. Mtu akiona anaelewa.
Hatutarajii Dogo Toma kubwaga kama alivyobwaga msanii mkubwa Bongo Flava na ukambwaga Toma.
Mapenzi ni ya kwao, sisi na sisi, yani sisi ni sisi, wao ni wao.
Acha wewe. Usinichekeshe bwana, sijivunja shela zangu bure. Bwana, tupo na Dogo Toma pamoja na Toto, tumefanya umbea umbea mpaka tumefika hapa. Lakini kitu kikubwa ambacho tumefanya tufike hapa ni ngoma yao mpya ya Penzi Jipya. Penzi Jipya kweli imeshamili. Nyie mnaachana wenzenu, penzi ndo kwanza linawaka. Mimi naitwa Shobo Dundo, mtu wa kutoa shobo kwa watu na washobokea watu. Na washobokea hapa ndugu zangu Dogo Toma pamoja na Toto. Toto, sasa kudensi mbona kama inalipa sana kuliko hata muziki?
Kwa watu wanaona inaipa sana, mimi ndo nacheza. Alafu mimi ndo najua naongea nini na msanii mpaka napata hela au nakosa. Mpaka mtu kaona mpaka mtu yani kama sehemu hii kaenda nyingine. Ujue kachoka afu apate anachokihitaji.
Unapofanya nyimbo na Kayumba. Ile ngoma ulifanya Kayumba na nani ambao ulicheza?
Kayumba na Tamimu.
Kayumba na Tamimu. Mtonyo ulikuwaje?
Hiyo siri yangu, unajua. Siwezi kusema amenilipa au hawajanilipa yani. Lakini tulielewana, lakini ndio hivyo. Nimechoka tu mwenyewe kucheza, nimeona maslahi hakuna, nitasota sana mpaka nipate kitu ambacho ninachokihitaji.
Kwa hiyo muziki ndo kile ambacho unachokihitaji.
Nimepata mtu ambaye ananipenda, ananijali, kanibadilisha. Kwa nini na mimi nisibadilike?
Acha wewe.
Nabadilika.
Kwa hiyo mwanangu hapo sasa hivi Dogo Toma bwana, Penzi Jipya.
Amina. Bwana kama unavyoona bwana. Kama unavyotuona hapa tupo
Mama mtu.
tupo home.
Mama Chuzi.
Yeah, ana baya huyo.
Ile ngoma ulimwandikia ama ilikuwa vipi?
Ile ngoma nimeandika mimi.
Kumbe ni mtunzi mzuri tu.
Sema yeye mwenyewe pia ana idea, sio kama kila kitu, lakini mimi ndo maandishi kila kitu.
Kwa hiyo Toto kwenye ngoma ya Penzi Jipya yeye ameshika verse ya kwanza ama verse ya pili?
Kadakia mada ya pili. Kadakia mada ya pili.
Toto, mada ya pili inasemaje? Penzi Jipya.
Penzi jipya. Mwingine staki, oni wewe, Kigoma mwisho wa leli basi kwake yeye.
Toma hatari. Bwana Misho Bodundo bwana, napata mwanangu kushobokea wanangu hapa, nashobokea kama kaida yangu. Leo sijachambwa kama watu wengine wananichambaga. Leo kuja kwa wastaarabu bwana.
Ya ushwa.
Kwa hiyo video ya Penzi Jipya, director ni nani ambaye ameshoot?
Video hapa mwezi wa kwanza ndo majibu yote yatatoka. Kwa hapa kwanza bado hata management yenyewe bado kwanza ile imesema nipo hivyo, lakini mwezi wa kwanza ndio itakuwa.
Sasa Dogo Toma, unajua hapa mimi nishakufika hapa kwenye mjengo ujue muda fulani hivi. Lakini sijakukuta.
Sibize tu za kimaisha bro.
Hapa ila si ndo nyumbani hapa. Hapa alikuwa anakaa Dogo Elisha hapa bwana.
Mwanangu sana.
Kwa hiyo bosi mmoja na Elisha.
Hamna mwanangu sana, ni mshikaji wangu sana.
Kwa hiyo Elisha, wewe kumbe Elisha alikuwa anakaa kwenye geto la mshikaji bwana au
Hamna, sio kama anakaa kwangu, mwanangu yani.
ni mwanao. Kwa hiyo mna share hadi nyumba nini?
Wewe mwenyewe ushakwambia mwanangu, unajua sasa wasanii tunaishi vipi. Unajua yeye tunaishi vipi.
Kwa ila sasa hivi hapa upo na mama mtu kwa bwana bwana mtoe Elisha, ubaki na mama mtu hapa Toto. Au Toto hii wewe unaona Elisha sasa alikuwa anakaa hapa na ulikuwa unakuja kabla sasa hujahamia mjengoni ndio ile penzi ile sinajua ilikuwa vipi?
Elisha anafuata.
Elisha ulikuwa unamkuta hapa.
Hapana, kabla ya sijulikani ya nini mpaka nijue. Tunakutana wenyewe tukajua. Sio kwa kila mtu mambo ajue mengi.
Swala ya Elisha,
Hapa kazi tu.
No comment.
Producer ambaye ametengeneza ni producer nani?
Ngoma Penzi Jipya.
Penzi Jipya.
Yule Laida pale kila kitu kamaliza Laida mwenyewe.
Sasa bwana unajua nyie mimi mnanichanganyaga ujue nyie. Kwani Laila ni DJ au ni producer?
Sasa hivi DJ anamaliza kila kitu. Ile nyimbo kamaliza kila kitu Laida.
Kwa hiyo mtayarishaji na kila kitu.
Kila na kila kitu, mtayarishaji, muandaaji na mmalizaji.
Kwa hiyo yeye ndo ipo lebo, mpo lebo moja na nani? Na Laida.
Ndo DJs wetu.
Ila si DJ wa Bara MC yule.
Uko sijui bwana. Uko sijui.
Bwana.
DJ wa Balasi Mushizo.
Mushizo kini mwanzo zile fiesta nini mbona alikuwa anazunguka naye sana?
DJ wa Balaa Mushizo anajulikana, sio Laida. Mtafuta hata Laida hapo awepo muulize atakwambia.
Sasa Katoto. Bwana Katoto, bwana Katoto mimi nachanganya yani Katoto na Toto. Toto.
Hilo hilo yenyewe fresh Katoto.
Katoto.
Ndio ushambatiza.
Ndio Katoto. Bwana. Kwa hiyo ngoma ya pili inakuja ni season 2 inakuwaje?
Ipo ngoma zinakuja season 2 na idea itafuata idea kama tulianza nayo na ndio tutaenda na idea hiyo hiyo. Yaani kikubwa tu mashabiki wa masikio yao wakae attention kutusikiliza sana.
Na lengo ya nyimbo hii Penzi Jipya ilikuwa nini? Kuonesha watu kwamba mimi bwana Dogo Toma sasa hivi na mchumba mpya au vipi? Ilikuwa lengo lilikuwa nini mpaka mkafanya lengo hilo?
Idea tu. Ilikuwa kama nilivyokuambia, alikuwa na idea yake aliniletea na mimi nikaa na idea yangu, na si unajua tena masuala fulani tena
Na uko na penzi ile
ndo kilipopatikana kitu hapo hapo.
au vipi?
Kwenye kitu ndo tukapata kitu.
Umepata kitu kizuri sana. Ngoma imeenda mjini sana. Vipi kwa watu wajaingia huko DM nini bwana Toto?
Swali lake.
Mamishangingi. Wewe bwana sasa Dogo Toma sasa swala ametupa mpira kwa mama mtu.
Swali lake.
Ehe. Toto. Vipi uko DM?
Hamna kitu. Kawaida.
Kawaida. Verse ya kwanza ya Penzi Jipya ulitunga mkiwa upo kitandani au mlikuwa nyumbani?
Tulikuwa nyumbani tu tumetulia.
Kitandani.
Sio kitandani. Sio kitandani, tumetulia tu hivi. Si unajua maeneo, yani tumetulia eneo tu zuri, si unajua eneo amazing.
Verse ya kwanza inasemaje?
Ya kwake au yangu?
Ya kwako wewe.
Ya kwangu mimi nakwambiaje? Nakwambia mimi kwako sijiwezi, mama lao, umeniteka kishenzi, mama lao, naogopa wasikuibewezi, wa mitandao nikapigwa bumbuwazi na mshangao, mi kwake sing'oki nshakuwa kisiki, na kwenye zipu nshaweka loki, yananipenda nampenda simwachi, ando yeye kwake sifurukuti, kama boda boda chombo ishafunga breki, ananipa vitu original asio fake.
Bwana, vitu original. Kama boda boda.
Yeah, nishafunga breki.
Funga break. Toma ni mtu ambaye unafanya ngoma kali sana. Lakini upande wa video tunaona zinachelewa sana bwana. Januari nasikia, najua ushasema Januari lakini video huwa zinachelewa sana. Una manager ama inakuwa kwa vipi?
Meneja naye.
Au ndo manager mke wangu?
Hamna. Kwenye kazi lazima awepo muongozaji siku zote. Huwezi kila kitu ukawa unajiongoza wewe au lazima kuwepo na muongozaji. Kwa ananiongoza yupo.
Kwa hiyo Toto upo naye kwenye lebo. Wewe ulikuwa mwanzo kabla yeye kuwepo, lakini tunaona bwana mapenzi ni uwe na nini mahaba, kuna bwana mchumba, bwana acha kuimba, bwana acha ku dance dance huko wewe, acha kucheza chura. Njoo huko sasa hivi anaimba. Unaona bwana amesainiwa.
Kusainiwa bado.
Mimi mbona ameniambia Toto kwamba tayari sasa sainiwa. Toto unalisemaje hilo? Sasa ushaniambia tuko tuna chat vijana. Nilikuuliza hivi vitu hivi.
Ubaya huo. Yeye ndo anakuwa, yeye ndo baba mtu. Kwa hiyo yeye ndo anapanga kila kitu, mimi namsikiliza yeye anavyosema. Sasa sijui.
Kusainiwa bado, sema mipango hiyo ipo njiani, atasainiwa na atakuwa kama mimi, itakuwa pamoja na kazi zitaenda.
Ukija kusikia kwamba Toto ametoka. Naona bwana yuko huko pembeni huko, alafu nakuta ile kauli kwenye kazi yake ya kucheza chura, yeye wewe unajiita utaipokea vipi?
Hapo sasa, hapo chengine ni akili yake, lakini mwenyewe kwa mimi ninavyoona akili yake sijui. Sijui nani wa kumrudisha tena.
Toto, naona umekuwa kama kukuu sana hivi yani, afu umetoboa kifua nini kipini kile kifua umetoboa.
Hamna sijui.
Wanaekaga kichuma hapo. Wanaekaga na kichuma.
Kichuma. Bwana, tupo na Toma, tupo na pia na Toto, wasanii wa Singeli ambao wanakwenda mjini sana sasa hivi bwana, ngoma yao mpya Penzi Jipya, na kweli ngoma Penzi Jipya na wanafanya vizuri town hapa. Mimi naitwa Shobo Dundo, lakini nitajitahidi kukutana au kuongea na meneja ambaye ana manager wasanii. Nikipata bahati kama nitawapata kwa muda huu nitawapigia simu, kama atakuja basi nitawagea feedback. Je, kweli mikataba ipo? Nataka nione mikataba kwa sababu watu wengi sana au wasanii wengi wanalalamika bwana, nimenyonywa, afu meneja akiulizwa hajaja na mtaji. Unajua bwana. Kwa hiyo Toma na Toto, kuna ngoma nyingine ambayo inakuja.
Ngoma sio moja, nyingi. Zinakuja nyingi yani. Mashabiki tu wakae kutusikiliza kama nilivyosema, ni ngoma zinakuja nyingi.
Ngoma zinakuja nyingi
Zinakuja nyingi, ngoma nyingi sana. Tunazipika ni mashabiki wakae tayari.
au vipi? Poa.